Mheshimiwa, tumeona umeshuhudia mchezo wote na Simba kuibuka mshindi wa goli 1-0 kwenye mchezo huu wa kwanza. Pengine nini hasa ambacho unaweza kuwaeleza Simba wenyewe na Watanzania kwa ujumla?
Kikubwa ndugu mwandishi, ni kuelezea furaha tulionayo sisi kama Watanzania na wapenzi wa soka barani Afrika. Kwanza tumetolewa kimasomaso. Simba imeonyesha hatua kubwa, imeonyesha mchezo mzuri na imepiga hatua kubwa ya kwanza kuelekea katika kilele cha hii ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo leo tumeondoka kidedea kwa ushindi wa goli 1. Kama unavyofahamu, michuano hii ni ya marudiano. Awamu ya kwanza ambayo tumeivuka kwa ushindi wa leo, basi inatuweka katika nafasi nzuri ya kushinda katika mchezo wa pili wa marudiano ambao unatarajia kufanyika tarehe 28 kule nyumbani nchini Tanzania. Kwa sisi kama wapenzi wa soka tumefurahi sana na tunaitakia timu ya Simba mafanikio makubwa zaidi kama ambavyo imeanza katika mchezo ambao tumeumaliza na kushuhudia jioni hii hapa jijini Francistown nchini Botswana.
Umaliza tu, mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza ambao ni Watanzania, na hii yote inachagizwa pengine na uongozi wako na umoja mlionao. Neno lao kwa mashabiki ambao wametokea leo uwanjani na hata wale pengine ambao walishindwa kusafiri ni neno lipi hasa?
Kimsingi kutoka mji wa Gaborone ambao ndio mji mkubwa hapa Botswana mpaka hapa ni takriban kilomita 436, lakini umeweza kuona kundi kubwa la Watanzania kutoka Gaborone na viunga vingine vya jirani ya mji wa Francistown wameweza kujitokeza kwa wingi na kufika, na uliwasikia tukishangilia mwanzo mwisho mpaka mchezo ulipohitimishwa. Neno langu kwao ni asanteni sana Watanzania wote ambao mmejitokeza, lakini zaidi asante nyingi kwa Watanzania ambao wameufuatilia mchezo huu moja kwa moja kupitia luninga na vyombo vingine vya habari. Tumekuwa na ufuatiliaji mkubwa na wamepata furaha kubwa sana. Sisi kama Watanzania na wapenzi wa soka tumeheshimika na tunafurahi timu ya Simba kwa mara nyingine imetupa heshima na kutuheshimisha katika michuano hii ya kimataifa. Neno la mwisho kwa uongozi wa Simba, management, wachezaji, benchi la ufundi, tunatoa furaha nyingi na shukrani nyingi kwao kwa sababu yale ambayo yamefanyika leo ndio hakika yale ambayo Watanzania wamekuwa wakiyahitaji siku zote, hususan kwenye michuano ya kimataifa kama hii. Na niseme tu kwamba Simba haijawahi kutuweka nyuma katika michuano ya kimataifa kama hii, tunaipongeza kwa dhati kabisa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, asante.